Awali ya yote, naomba nianze kwa kutoa shukrani zangu za dhati kwa Mwenyezi Mungu mtukufu alitujalia neema ya uzima na afya njema tukaweza kukutana hapa katika asubuhi ya leo, na tuseme alhamdulillah, na tumuombe kwa Mwenyezi Mungu wale wagonjwa Mwenyezi Mungu awape tahafifu, na wale tangulia mbele haki basi Mwenyezi Mungu awalaze mahala pema. Ndugu waandishi wa habari, nitumie pia nafasi hii kukaribisheni katika mkutano wetu huu ambao ni mfupi wenye lengo la kutoa taarifa kuhusiana na maadhimisho ya siku ya kimataifa ya wanawake duniani ambayo huwa inafanyika kila mwaka ifikapo tarehe 8 Machi ya kila mwaka. Nikushukuruni sana kwa ujio wenu katika mkutano wetu huu ambao lengo lake kama nilivyoeleza ni kujulishana kuhusiana na shughuli na matukio mbalimbali yanayotarajiwa kufanyika katika kipindi hiki hadi siku ya kilele cha siku ya wanawake. Ndugu waandishi wa habari, siku ya wanawake duniani huadhimishwa kila mwaka ifikapo tarehe 8 Machi, ambapo dunia nzima huadhimisha siku hii kwa lengo la kutathmini utekelezaji wa maazimio ya kimataifa, kikanda na kimataifa. Maadhimisho haya ni fursa adhimu ya wanawake kutoka maeneo mbalimbali kuungana, kubadilishana uzoefu na kujadili mbinu za kukabiliana na changamoto zinazowakabili hususan katika nyanja za kiuchumi, kisiasa pamoja na kijamii. Maadhimisho haya pia huwa na lengo la kuendelea kutathmini juhudi mbalimbali zinazochukuliwa na serikali na wadau katika kupambana na vitendo vya ukatili na udhalilishaji wa kijinsia, kuhamasisha wadau na jamii kuchukua hatua dhidi ya vitendo hivi na kupanga mikakati mipya ya kupambana na kadhia hii. Kwa kawaida, maadhimisho haya kwa kila mwaka huwa na kauli mbiu maalum ambayo inakuwa inaakisi mikakati ya kuondoa tatizo hili. Ndugu waandishi wa habari, kwa mwaka huu wa 2025, kauli mbiu yetu inasema ushiriki wa mwanamke na msichana ni kichocheo cha maendeleo. Ujumbe huu unatupa fursa ya kuchochea na kushajiisha wanawake na wasichana kujitokeza kushiriki katika shughuli za kiuchumi, kijamii na kisiasa ambavyo vyote kwa ujumla vinalenga kuchochea maendeleo ya wanawake. Ujumbe huu unasisitiza haja ya kuwekeza kwenye masuala ya kiuchumi kupitia vikundi mbalimbali vya wajasiriamali, sambamba na kuangalia masuala ya kukabiliana na vitendo vya ukatili na udhalilishaji wa kijinsia. Ndugu wanahabari, kwa mwaka huu 2025, kwa upande wa Zanzibar, Wizara yetu ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, ambao ndio wizara mratibu wa masuala yote ya kijinsia kwa upande wa Zanzibar, itaadhimisha siku hii katika viwanja vya Dimani Nyamanzi, viwanja vya maonyesho ya biashara, ambapo shughuli mbalimbali zimepangwa kufanyika kuelekea katika maadhimisho hayo, ikiwemo pamoja na utoaji wa mafunzo kwa wajasiriamali, maonyesho ya wajasiriamali ambayo maonyesho haya yanatarajiwa kufanyika katika viwanja vya Kisonge, lakini pia kutoa vipindi mbalimbali vya radio na television, uzinduzi wa mwongozo wa uanzishaji wa majukwaa ya uwezeshaji wa wanawake kiuchumi pamoja na uzinduzi wa majukwaa hayo ya uwezeshaji wa wanawake kiuchumi ambayo yameundwa hivi karibuni nchi nzima, yakiwa na lengo lile lile la kuwawezesha wanawake kiuchumi pamoja na mafunzo ya kuhamasisha masuala ya kupinga vitendo vya ukatili na udhalilishaji wa kijinsia. Aidha, uzinduzi wa mwongozo wa uandaji na uendeshaji wa majukwaa hayo kama ambavyo tumeeleza ya kuwawezesha wanawake kiuchumi ambayo nchi nzima yapo kuanzia ngazi ya shehia, wilaya na mkoa, na katika ngazi hizo zote majukwaa haya yatakuwa yanalelewa na viongozi katika ngazi hizo. Kwa upande wa shehia yatalelewa na sheha, upande wa wilaya yatalelewa na wakuu wa wilaya, na kwa upande wa majukwaa ya mkoa yatalelewa na wakuu wa mikoa. Kwa hiyo uzinduzi wa majukwaa haya pia utakwenda sambamba na siku hii muhimu ya wanawake duniani, ambapo kilele cha maadhimisho hayo kama tulivyoeleza kitafanyika siku ya tarehe 6 kwa upande wa Zanzibar, siku ya tarehe 6 Machi katika viwanja vya maonesho vya Nyamanzi Dimani ndani ya mkoa Mjini Magharibi, ambapo mgeni rasmi katika maadhimisho hayo anatarajiwa kuwa jemedari kipenzi cha Wazanzibari wote, Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Kwa hiyo yeye ndo ambaye anatarajiwa kuwa mgeni rasmi katika maadhimisho ya kilele hicho. Lakini kwa upande wa Tanzania, maadhimisho haya yatafanyika kitaifa katika viwanja vya Sheikh Amri Abeid Arusha, na mgeni rasmi katika maadhimisho hayo anatarajiwa kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Ndugu wanahabari, mwisho kabisa nipende sana kuwaomba wananchi wote wa Zanzibar na hasa hasa wanawake, sambamba na nyinyi ndugu zetu waandishi wa habari, kuungana pamoja, kujitokeza kwa wingi ili kujumuika nasi katika maadhimisho haya ya siku ya wanawake duniani, ambapo kama tulivyoeleza Mheshimiwa Rais ndo atakuwa mgeni rasmi. Na Mheshimiwa Rais wetu siku hiyo ana hamu na shauku kubwa ya kuja kukutana na wanawake wa Zanzibar, kuzungumza nao, lakini pia kuwasikiliza wanasema nini kwa rais wao. Kwa nipende kutoa wito, sote tuungane pamoja. Kina baba tuwaruhusu wake zetu, tuwaruhusu watoto wetu, tuwaruhusu dada zetu, tuwaruhusu mama zetu kuja kujumuika pamoja katika maadhimisho ya siku hii. Na nipende sana kukuombeni ndugu zangu, tuendelee sana kuendelea kuyazungumza, lakini kuyaandika yale mambo ambayo yanahusu sana wanawake na juhudi ambazo serikali yetu imekuwa ikizichukua kwa wanawake hawa. Taifa imara linalojitegemea kiuchumi hupelekea kuwa na wananchi imara, wakiwemo na wanawake imara wanaojitegemea kiuchumi. Na kwa sisi Zanzibar tunajivunia sana uwepo wa rais wetu Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, ambaye yeye amekuwa ni kinara wa kuona anaimarisha uchumi wa Zanzibar, na kwa kuimarisha uchumi wa wanawake kwa kuwekea mazingira wezeshi ambayo amekuwa akiwawezesha wanawake wengi kujitokeza kuwa wafanyabiashara na wajasiriamali. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu. Naomba kwa pamoja basi tuitikie siku ya wanawake oye! Naomba tuungane pamoja katika kuadhimisha siku hii katika viwanja vya Nyamanzi tarehe 6 mwezi wa 3 saa 1:30 asubuhi. Jemedari wetu ataungana na sisi kuja kujumuika na Wazanzibari lakini na wanawake wote. Nikushukuruni sana kwa kunisikiliza, lakini nikutakieni pia maandalizi mema ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.